Unanidanganya. Na umetoka kwa ndoa yako na unanidanganya. Na hiyo ndio roho inakutesa, haitaki kitu kinaitwa ndoa kwako. Mami, mnaendeleaje na mzee ako wapi? Nimekumbuka.
Hata jana tu mimi nilikuja nikamwona
Jana? Umesema jana?
Jana tuliachana na yeye akijua mimi naenda nyumbani, pastor.
Akijua?
Akijua mimi anaenda kwetu nyumbani.
Akijua umeenda kwenu nyumbani?
Yes, pastor.
Kwa nini?
Hata nikidhani kama ananiona ameniona niko huko. Maana pastor ndio kama venye yani umefundishana leo ni kama tu yangu pastor. Kwa sababu pastor ndio ulituombea na tukarudiana. Lakini haikukaa pastor.
Nini ilifanyika?
Shida number 1, yeye akipata pesa pastor vurugu inaanza kwa nyumba. Alafu tena hii kitu yenye najirudia ya watoto, upande wa watoto wangu. Anasema ya kwamba nipatiana watoto waende wakae na baba yao.
Babake?
Yes, baba ya watoto wangu. Anasema hao watoto waende wakae na baba yao. Ikafanyika hata juzi pastor, mtoto mwenye ako boarding first born wangu amegonjeka shuleni, amenikataza nisiende kumuona. Nikimuitisha hata pastor, juu kweli pastor sasa sina kazi, tunafanya kazi ya Mungu. Na kweli sina. Nimemwambia tu kwa unyenyekevu vizuri, pastor, nisaidie tu niende nione hata mtoto shuleni. Anasema kwani pesa iko wapi? Wewe unaona iko wapi pesa ya kuharibu? Na ilhali pastor yuko nayo. Sasa mimi hata hiyo kitu inanisumbua pastor. Mimi nashindwa kwa nini ikifika upande wa watoto wangu ni nini?
Kwa nini babake watoto hawasaidia watoto?
Pastor anawasaidia kidogo, maana nilikuwa nimempeleka kotini.
No, kwa nini unamtetea yule?
Nilimpeleka kotini yeye akapatiwa majukumu yako na mimi.
Sio koti, sisemi koti. Kwa nini aliyekupa hawa watoto hawashughulikii?
Anawashughulikia kidogo.
Kama anawashughulikia, kwa nini unamwambia huyu ashughulikie?
Pastor juu alinipenda na hao watoto na alinipenda.
Hapana. Wewe hutaki ndoa yako. Unaona hawa watu wananiangalia, hawa watu hawataki ndoa.
Pastor niulize.
Niulize alafu nitakwambia.
Niambie tu pastor, usinifiche.
Wewe uliza alafu nikwambie.
Pastor, nikuulize tu kwa unyenyekevu.
Niulize alafu utanijibu kwa unyenyekevu ile ambayo nitakwambia.
Ndio pastor, unatufundisha mara mingi kweli mbegu ni ya baba, watoto ni wa baba. But venye alinioa alinipata na hawa watoto. Alafu mara mingi ninasema ya kwamba inaletanga tu vurugu tu upande tu ya watoto wangu. Ndio hajawachukua juu bado hajafika 18 years.
Hiyo ndio swali.
Sasa pastor, mimi nitafanya nini? Wachukuliwe hata huyo mwingine akiwa mdogo.
Mimi nikuulize swali. Nikuulize swali.
Niulize tu pastor.
Kwa nini hautaki kumpa chakula?
Nisaidike. Ninampa. Hata angekuwa hapa ungemuuliza.
Haumpi. Umpi? Upendi kumpa chakula, unagoma. Ha? Hiyo ndio maana nimekuuliza wewe, niulize yangu yako, mimi nikwambie yangu. Sidanganyi. Hata wewe mwenyewe unajua. Hutaki kumpa chakula.
Ninampa pastor. Unless kama ameshiba.
Wewe mwenyewe unajua unanidanganya. Nani ameshiba?
Yeye.
Amesema ameshiba.
Si akikuja kama hataki ameshiba.
Ha?
Akikuja pastor kama ameshiba.
Ameshiba amekula wapi?
Pastor na namfanyia kila kitu pastor. Mimi hata mimi nashindwa ni nini mbaya.
Alikwambia ameshiba?
Kama hana appetite. Ninamfanyia hizi zote zingine pastor.
Unadanganya. Mimi ni babako. Unajua shida yenu. Okay. Wale wawili walikuwa wameketi hapa wako wapi? Wale wawili walikuwa wameketi hapa. Wale wametoka Eldoret. Wamepotea. Wako wapi? Wale walikuwa wametoka Eldoret, wale wawili wako wapi?
Wale nilikuwa nimewambia wanamdanganya. Wako wapi? Ha? Sidhani. Ha? Uliwaona kule asubuhi? Mmoja wao, si nilikwambia wote wawili wanamdanganya, si ndio? Huyu mwingine ambaye nilikuwa namwambia haujaniambia ukweli kuhusu huyu, akaniambia huyu ameolewa, si ndio? Sasa kumbe pasta wao ananisikiza. Huyu mwingine ambaye anasema huyu ameolewa, pasta wao anamuuliza mbona mnamdanganya pasta? Anaambia huyu mwenzangu ambaye ameolewa ni ndoa yake ya ngapi? Na bwanake wa kwanza alimpigia simu. Na mimi nawaambia nyinyi mnadanganya na mmekuja hapa kujificha. Wao wanajua mimi sijui, sikudanganyi. Dadangu, sina chuki na mtu. Hawa wako hapa kwangu hapa, kile wameniambia sikosoi. Wewe tutabishana tu, tukibishana pasta unadanganya. Mara nyingi unasikia anasema wacha ikae, si ndio? Sasa hivi unaona hawajaingia sababu pasta wao amewauliza. Tutabishana tu, alafu nitakwambia sawa, kila ambacho unasema si mimi naonekana ni muongo, wewe ndio wa kweli, sababu wewe si unaishi kwa hiyo nyumba. Sawa, mimi naitwa Ezekiel, nimeoa Pastor Sara. Wewe pia ndoa si ni yako, utake usitake, si ni yako. Unanidanganya. Na umetoka kwa ndoa yako na unanidanganya. Na hiyo ndio roho inakutesa, haitaki kitu kinaitwa ndoa kwako. Maroho yanakaa ndani ya mtu, yanaongea kama mtu. Unafikiria unaongea na mtu, unaongea na pepo ile ambayo inamfunga kwa ndoa yako. Siku ya pili ninapofanya ibada ya Abrahamic Star, Mungu aliniambia fanya hiyo Abrahamic Star in Cross Border Anointing, lakini kumbuka usiku fulani Disemba nilikuambia fanya ukombozi na uponyaji. Rudi kwa ile kitu nilikwambia. Mimi ndiye Mungu mwenye huduma, sio wewe na mipango yako. Sasa nikiongea na yeye, yule ambaye anaonekana muongo si ni mimi? Na nakwambia, huyu anaishi hapa kwa macho yangu, si mshuku. Tutabishana tu mpaka nikuachie. Unatoka unaacha huyo. Lost in the name of Jesus. Talaka, come out in the mighty name of Jesus. Roho ya talaka ipigwe, hata sio hapa peke yake, hata kwa wale walioketi kwa viti. Roho ya talaka ikamate mara moja. Come out in the name of Jesus. Lost in the mighty name of Jesus. Talaka ipigwe. Out in the name of Jesus. I set you free and I bless your marriage. Mutumike na mumeo na uwe mtiifu na mnyenyekevu, na Mungu akupe vipawa in Jesus name. Mtampe Yesu makofi mazuri. Nani ananiongelesha? Unaponiongelesha nani? Kwa nini tubishane? And when the spirit is arguing, the spirit of God looks like a liar. Maandiko yanasema, na mmoja wa manabii wa uongo akapiga mwingine akamwambia, nani roho aliniacha siku gani akaingia ndani yako?
Na akamwambia utajua wakati ambapo utakimbia ukijificha. We make mistakes when we doubt God. Huyu afunguliwe tu, hizo zitapikwe zote. Wakati ambapo the persons lying closest to you is the demon container. To where will you run? At what point you can you reason with that person? Wakati ambapo uliyemvalisha pete, aliyekuvalisha pete ndiyo container, utaenda wapi? Wajua bwanake huyu alisema, Pastor, umeoji mwanamke mwingine ni mke wangu, nimekuja na makosa yangu yote, naomba msamaha. Nikimwoji akasema, mimi sitaki kujua kama nilikosea ama sikukosea. Pale nilikosea, mke wangu anisamehe. Mimi naomba ndoa yangu irudi. Ni mwanaume huyo, hapo Mungu yuko. Niwe nilikosea au alinikosea ni sawa, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu aponye ndoa yangu irudi. Sababu nikianza kusema alinikosea, aliniambia, haitanisaidia. Ninachohitaji ni kwamba nikamilike katika huduma na katika ndoa na katika maisha. Lakini shetani anasema huyu simpi nafasi, huyu simpi nafasi. Target sio huyu dada, ni yule mchungaji. Akiwa na kasoro kwa nyumba hawezi kuconcentrate. Ikiwa huyu, sababu huyu anasema watoto wa, anasema yule anawasaidia kidogo, lakini anataka huyu awasaidie yote. Kwa hivyo shida ni shetani ameleta kupitia kwa hawa watoto. Yeye anatetea yule ambaye amemwacha na watoto wakati alikuwa anaishi na mtu mwingine ambaye ni mume wa mtu. Hasemi pastor, Mungu atufungulie milango ya kifedha, hata yule asipotusaidia mume wangu asaidike kifedha, tulee hawa watoto. Sababu ikiwa watoto ulizaa na mtu mwingine na unaniongelesha ni kama unanilazimisha niwasomeshe, nitakuwa na roho ya kuwasomesha? Sababu ukumbuke nimekupenda. Ikiwa unaniambia watoto wangu, watoto wangu, kwa hivyo si wangu. Ausemi ni watoto wetu, wangu, wangu, basi unafanya nini hapo? Sababu mimi nawachukulia ni wetu, ndio maana tunaishi na wao. Sasa huyu dada anapokombolewa leo, ataona wale watoto ni wao na yule mume ni wake. Kuna wanaume wangapi hapa? Yule mwanaume atashindwa kusaidia hawa watoto kweli? Si mwanaume analeanga hata watoto 6 wa mpango wa kando? Na mwanaume anaenda kuchimba mashimo akilisha watoto 6 wa mpango wa kando. Roho. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.